Wanabunge oi! Uhuru Muigai Kenyatta, is high time muheshimu Wakikuyu. Wewe wacha kujiona kama wewe ndio alfa na omega. Kuna vijana washazaliwa. Najua wewe unataka kubuy time ndio ulete hii kiheki yako, utuletee hapo useme pia kisimame, kiacha kukusumbua na hiyo familia yenu. Tunataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali, ulisha retire, kuna kitu kingine unataka. Na opposition saa hii mtu anaisumbua inakataa kuunganika ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na Uhuru Muigai ukiendelea, unaona ukiendelea na hiyo mchezo expressway, walai utalipwa hiyo pesa.
Na Matiang'i.
Tutakuja tuchukue hiyo expressway na tuseme mtu yote alikopa anakatanga hizo pesa za expressway, hakuna kulipa.
Sasa kuna wakora.
Tutakuwa tunaingia kwa hiyo expressway tunaendesha magari bila kulipa.
Alipo ndani ya China amefika bunge.
Sasa Uhuru Muigai Kenyatta, kama unataka kukula pesa ya expressway mzuri, hapana kanyaga jina ya Rigathi Gachagua. Wachana na Rigathi Gachagua kabisa na umheshimu na uachane na yeye. Jambo ya pili, ndindindi ama ndindindi.
PD.
Ndindindi.
Dindi rrr.
Wewe ndindindi, nyorororo. Nataka kuambia Ndindi, hiyo urafiki yako na William Samoei Ruto, usilete urafiki yako na maisha ya Wakikuyu. Wewe najua nyinyi urafiki yenu na Ruto inakuja pale kwa Sidian Bank. Share zote uliweka Sidian Bank, Ndindi Nyoro, kesho ndio tukusikie, enda uzitoe.
Na Kenya Power.
Enda utoe. Na hiyo share zenu wewe na Ruto zenye mmeweka Kenya Power, mmeweka Safaricom, mnafanya biashara moja. Nataka niwaambie hivi Wakikuyu na Wakenya. Hakuna siku Ndindi Nyoro na William Samoei Ruto watakosana. Hii ni PR anatufanyisha hapa. Wewe Ndindi Nyoro na Kang'ata wa Kang'ata. Nataka kuambia hivi. Kwanza Kang'ata, wewe ujue kuna pesa umeiba hapa Murang'a. Tunataka kuambia hivi, mkikataa na mkuje mapema, mkichelewa, hata kama ulijenga hekalu Yesu anachezanga hapo Kiharu, sisi hatutakuchagua. Hata ukuje na yeye chama imeandikwa Jesus Party, hatutakuchagua. Kang'ata naye ukae ukijua. Tuliona WhatsApp group ukitusi kwamba ukisema huyo jamaa wa shares Rigathi Gachagua aende. Tushaona. Na kama utakuja DCP, kuja DCP tukuoshe, tukusafishe. Lakini kama utakuja, kaa huko chama na nini huko na mahali inaitwa Murang'a, tutachagua Jamlek mwenye ameanguka mara 6, tutamweka hapo kama governor.
Chama ni DCP. Murang'a.
Lakini Kang'ata ukiendelea kukaa hapo na wewe anaitwa nani huyu Ndindi Nyoro?
PDD.
PDD, wewe PDD. Wacha kuwa tu kijana ya Ruto wewe PDD. Tunataka kuambia wewe PDD Nyoro. Sisi tunakuambia hivi, kesho ukiamuka safari yako ya kwanza iende huko Wamunyoro. Uende upige magoti hata wewe. Uambie mbona wewe hukuenda parliament ati uli abstain. Hakuna mwanaume anaonaga mwanamke anakimbia.
Ana abstain.
Wewe uli abstain aje? Uli abstain na wewe bado ni kijana.
Ati umechill.
Ati umechill. Ukaenda ukaaja Gachagua akapigiwa impeachment ati wewe umechill.
Hii ni ushamba.
Wewe PDD, fanya mchezo na hiyo Sidian Bank na hiyo pesa mnaekanga hapo na Ruto. Mnaiba pesa ya Wakenya, mnaoshea hapo Sidian Bank. Sisi nataka kuambia hivi.
Usiseme ukweli saa hii, ukweli ni kesho.
Na umwambie.
Wanabunge oi!
Oi.
Wanabunge power.
Power.
Na sisi tunasema si chama ni hiyo.
Ni hiyo.
Na si tumesema chama ni hapo.
Ni hiyo.
Na fomu ni one term.
One time.
Na si tumesema hapo ndio tuko.
Tuko.
Na si hiyo ndiyo safari.
Ndio hiyo.
Na tunachukua William Ruto, si ameiba?
Ameiba.
Wewe kwanza Kasongo wewe. Wewe Kasongo.
Wewe.
Wewe Kasongo.
Kwanza Jonte
Tunajua Kasongo unatuangalia. Tunajua Kasongo unatuangalia wewe.
Wewe.
Wewe muuaji. Wewe nataka kusema hivi wa Kenya.
Kichwa kama sufuria.
Wananchi oi.
Oi.
Wanabunge oi.
Oi.
Mimi nataka kuambia hivi.
kwa failure.
Mahali popote utaona Raila Amolo Odinga, ujue hapo ni failure. Hapo wanapigwa kama Man U.
Kuna ukora.
Nataka kuambia hivi.
Hey.
Nataka kuambia hivi. Raila Amolo Odinga, either uhame Arsenali ama mimi nikuachie Arsenali. Juu Arsenali si ya watu wa kulala kama wewe. Unaamuka unasema kumekucha na saa hiyo ni mchana.
Kumbe ni ngiza wake.
Sasa mimi nataka kuambia hivi Raila Amolo Odinga,
Na uende Arsenal ichukue kitu.
Haichukui.
mtu yoyote umaichagua,
Ni the same na Raila.
Ni Gaucho.
mtu yoyote umaichagua ni Gaucho. Hakuna mtu mwingine umaichagua.
Ula
Na bibi yake.
Na huyo mtu mwingine ulichagua ni Ruto.
msenge wa kichwa kubwa kama sufuria.
Na mtu mwingine ulichagua ni bibi yako. Na hata si bibi ulichagua, ulichaguliwa. Juu hata Mama Odinga ni kama ana regretting alikuolekea aje. Tunataka kukuambia hivi Raila Amolo Odinga, is high time you respect Kenyans. Wewe Raila mwenyewe ulianguka. Mtu ameanguka mara 6.
Mara saba.
From 97 mpaka saa hii na bado nasema saa hii unavaa masuti zimeanguka mabega side moja. Nataka kuambia Raila, ukitaka kujua mwanaume amezeeka, hata anatoka kwa nyumba hajapiga pasi suti. Nataka kuambia Raila, juzi umetoka na suti ya white inakaa yellow. Sasa nataka kuambia hivi, tafadhali wachana na Wakenya. Wewe enda nyumbani kula pension, wacha kusumbua Wakenya. Na wewe Sakaja, kwani kichwa yako ni mbaya? Imejaa maji. Wewe uko 40 years, umechaguliwa na Wakenya hadi ngumi mbwekese mbwekese mbwekese. Enda mbwekese na bibi yako huko. Wacha kumbwekesa, hakuna mradi umefanya Nairobi.
Ngoja usiteremshe kwanza. Usiteremshe kwanza.
Na sisi kama
Usiteremshe kwanza.
That's the truth.
Mungu kama ukitoka kwa Kimani Ichung'wah, tembea kwa Sakaja.
Tembea Sakaja.
Hata yeye akuwe na maombolezi pia yeye. Juu sasa kama hutakuwa unafanyia Wakenya kazi, maombi yetu Biblia imesema, na mimi si mimi John nasema, Biblia imesema kifo kisiwahi toka kwa nyumba ya mwizi.
Ni kweli.
Na juu nyinyi mmetuibia, vifo zisiwahi toka kwa nyumba zenu, muzikane. Na mimi nimesema Mungu aliye juu alinde Gachagua asiai atende matanga ingine.
Hata Ng'ang'a aliwaambia.
Matanga yenye tunaenda ni ya watu wa government, watu wa two term. Mukufe mpaka mupungue.
Na wapike chakula mingi.
Sasa nampiga chakula mingi kwamba Kimani leo, Kimani pika mingi,
Tukuje. Tunakuja.
Piga mingi.
tunakuja kukula.
Exact.
Hiyo bilioni unaiba ukipewa na Ruto, hiyo ndio nataka kuja kula.
Sherehe.
Wanajunga wewe. Inatumikanga kwa wanaume na wanawake. Sasa hata kama umeitwa Eunice, jua hiyo jina pia inatumikanga saa zingine kwa mwanaume. Usione kama sisi tumekuita mwanamke.
Yeah.
Wanabunge oi.
Oi.
Kama UDA imesema hivi, Malava inasimamisha UDA. Kasipul wanasimamisha ODM.
ODM.
Pale mahali panaitwa Bahisa wanasimamisha chama inaitwa UDM.
UDM.
Naona? So sisi tunasema hivi, the problem na Western ni chama ni mbili. Chama ya kwanza kuna ile intense NIS, inasemekana huyu mtu anataka kwenda wapi? Kwa serikali.
Kwa serikali. Natembea.
Huyu mtu mwenye anauza safe Panyako hajaaminika sana tangu akutane na mkono man.
Na mkono man.
So what happens ni pale Kakamega naye Cleophas Malala anataka kuweka stamp kwamba mimi ndio mtu wa kusema wapi Kakamega.
Kwa Wakabras.
Unaona? Naye sasa hapo Kabras Eugene nani Gachagua amejaribu sana kuongelesha Malala aambie a step down na wakili anaitwa wakili sijui nani? Huyo wakili. Lakini naye Malala amesema wacha wote wakutane wapi? Kwa ballot. Kwa sababu gani? Wanataka kujua chama ya Kakamega ni UDA, ODM ama ni DPK ama DCP.
Kama ni DAPK. DAPK, yeah.
Kwa sababu Kakamega imekuwa ni ODM.
DM, yeah.
Alafu huyo jamaa wa UDA huyo alikufa. Last time akisimama mara ya kwanza alisimama na Jubilee. Akapita. Akakuja wakati ilibadilishwa UDA akarudi pande ya UDA.
Yeah.
Unanipata? So politics ya pale bado iko dynamic. Na Malala anasema huko ni kwake.
Ni nyumbani.
Huko ni kwao. So juna yeye anatembea anataka ku send message kwa watu wa Western kwamba chama ya Western ni DAP. Naye Malala anasema chama ya yenye iko national na ya Waluhya waingie ndani ni DCP.
Yeah, juu Malala ni deputy party leader.
So the only problem ni watagawanya kura na jamaa wa UDA apate apenye.
Atapenya. Thank you.
Unaona?
Not about thank
Thank you.
Lakini
you.
You have spoken my mind now.
as we speak as per now, the correct person mwenye anaweza pita ni huyu anaitwa wakili.
Huyu wa DCP.
Juu huyo ni mtu mkulima na kwa nyumbani, hata kama yeye ni lawyer.
So